Mchezo kiujumla ambavyo umeuona, sare yenu dhidi ya Yanga.
Mchezo ulikuwa mzuri pande zote. Tumekuja tunawaheshimu wapinzani wetu. Ya, kama jinsi ulivyoviona, ndio ilikuwa sio riski yetu. Ndio maana mchezo ulikuwa sare.
Umeenda mmefanyiwa mazambi ukaenda kupiga penalty. Labda ni nini ambacho yani kilichotokea baina yako wewe na Metacha mpaka wakapelekea wewe kukosa ile penalty?
Hamna chochote. Sio mimi tu wa kwanza kukosa penati. Wachezaji wengi wanakosa penati. Wa zaidi yangu pia wanakosa penati. Ndio hivyo. Lakini mimi mpango wangu ulikuwa ni kufunga penati. Maana ndio mara kwanza kutoka nilianza kucheza toka dunia kuumbwa. Ndio mara kwanza mimi kushindwa penati.
Sasa ulijisikiaje baada ya kukosa penalty ya ushindi kuipatia timu yako?
Ndio hivyo, inauma, inauma, yani lazima tu itaniuma kwa sababu malengo yangu ni kuipatia timu yangu pointi 3 kwa sababu unaona sehemu tupo, lazima tusonge mbele. Lakini kwa kweli imeniuma sana. Ndio hivyo, lakini imetokea, ni kumshukuru Mungu, tunajipanga na mechi ijayo.
Sasa baada ya Hitimana kuondoka na sasa hivi Morocco, labda kwa hiki kipindi ambacho mmecheza mechi ile ya kirafiki, mlicheza mechi ya kirafiki na KMC na pia mkaenda Zanzibar na sasa hivi sare hii, labda kuna utofauti kati ya makocha hao wawili?
Mimi sikuwepo. Niseme kwamba sijui kwa sababu mimi ndo ningali nafika, natoka national team. Sijui, lakini ni kocha mzuri. Ana malengo mazuri na sisi. Na imani ni kikubwa tu Mwenyezi Mungu ataweka wepesi, tutashinda.
Sasa mnaenda kushiriki kimataifa, tutarajie Namungo ya aina gani?
Tarajia Namungo mpya. Namungo mpya, na kama gesi mlivyoona tumecheza lakini bahati haikuwa kwetu. Kwa sababu bahati ingekuwa kwetu tungemaliza mpira dakika za mwanzo pia. Lakini tunamshukuru Mungu, kocha wetu yuko easy, yuko poa. Alhamdulillah. Yeah.
Alhamdulillah. Asante.